Kubwa kwa vijana. Tulikuwa tuna siku moja tu ya kujiandaa kwa sababu tumecheza Ijumaa, Jumamosi tukasafiri kufika hapa Jumapili jana. Tulifanya homework sana kwenye darasa kwa maana ya video kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga ina workout kwa sasa. Ni timu bora ambayo ina score almost kuanzia goli 3 mpaka goli 1 kama mnakuwa mko well organized, high concentration, stay compact wakati hatuna mpira. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia na wako bora kwenye kila maeneo, lakini wanapokuwa hawana mpira, wengi wao wakabaji ni wachache. Kwa hiyo lazima tuitumie advantage, keep the ball ili kuweza kutunza energy kwetu na kuweka energy kwao kwa down. Lakini it's not easy, good kwa vijana, good kwa benchi, understanding kwa kubwa na discipline kwa kubwa kucheza na timu ambayo alikuwa bingwa msimu ulioisha, alikuwa bora mpaka saa hizi Afrika na Tanzania. Inabidi uwe na discipline ya hali ya juu kwenye moments zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Kwa upande wa Yanga nimemtafuta afisa habari wa Yanga ambaye ni Ali Kamwe, ambapo amezungumza kiunyonge huku nyuso yake ikionekana imejaa huzuni baada ya kuambulia alama moja katika mchezo wa hii leo.
JKT ni timu nzuri, timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Tuli expect kutakuwa pana ushindani, kweli ushindani umetokea. Kwa hiyo sio issue ya uwanja, ni issue ya JKT. Ni timu nzuri, imejengwa vizuri, na wachezaji ambao wana experience na damu changa, kwa lazima utapata ushindani kucheza nao. Nafikiri kuna kama fatiki hivi, ndio maana kama tulikuwa tunacheza kwenye tempo ya chini kidogo, lakini yote hayo ni kurudi kujipanga. Ligi mechi ni back to back, tuangalie mchezo unaofuatia hapa imeshaisha.
Mchezo huu siku chache kabla ya kupigwa hii leo kulikuwa na presha ya hali ya juu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nje ya uwanja. Mtendaji mkuu wa JKT Tanzania ambaye ni Jemedari Saidi amevunja ukimya.
Sasa hivi mitandaoni ndio kila kitu kinapatikana. Shutuma tumepewa kama tunaonekana, sio tunafanya mazungumzo, sio tunaingia wapi, wanataja Simba, wanataja kila mmoja. Sisi ni timu independent, ni timu ya jeshi ambayo haishirikiani na mtu yoyote. Sisi tunajua kwamba kwenye ligi kuna timu 16. Sisi ni mojawapo, kila mmoja anapaswa kucheza na mwingine bila ushirikiano na timu nyingine yoyote. Isipokuwa sisi hatuna uadui na mtu yoyote. Kama kuna mtu anafanya mambo yake huko, sisi hatuhusishi, we don't care. Sisi tunachojali ni sisi kucheza mechi zetu. Kwa hatukuwa, kwa sababu tuliposafiri kwenda Arusha, tumerudi tukasikia hizo story, na katika ile voice note nilichochukizwa nacho ni kitu kimoja tu. Ukimsikiliza yule mtu ana lafudhi ya mikoa ya kusini, na mimi kwa sababu natoka huko niliumia sana kuona tunapataje mtu mjinga wa kiasi anamtaja mtu ambaye hajawahi hata kumuona. Hawezi ni Arusha, alafu mtu anakutaja kama amekuona anashuka kwenye gari Magomeni. Alafu sasa hiyo lafudhi yenyewe ni ya Mtwara au Lindi. Nilichukizwa kusema kweli, kwa sababu nyumbani kwetu hawatoki watu wajinga kiasi hicho. Hapa tulipo ni ndani ya kikosi cha jeshi 836. Kwa hiyo hapa kulinda ni kitu cha kawaida, isipokuwa tukiwa na mechi ulinzi unaongezeka. Ndio nilichokisema, ni hali ya kawaida tu. Sasa tunajua timu zetu zimezoea kulinda sijui vyumba sijui nini. Sasa tuwezi kuruhusu raia walinde ndani ya kambi ya jeshi. That's it.
Nimekutana uso kwa uso na afisa habari wa JKT Tanzania ambaye ni Masau Bwire, ambaye amesema ikiwezekana mchezo urudiwe.
Kikubwa tu tuambie, wapelekeeni salamu Young Africa kwamba JKT Tanzania wale ni maji yenye kina kirefu sana kwenu. Fanyeni mazoezi upya, jitafakarini. Kama mnaona hamkuridhika na hiki kwenye ligi tumemaliza, basi tafuteni japo tu mechi ya kirafiki kwenye uwanja wenye hadhi kama Meja Jenerali Isamuhyo, uwe neutral ground, alafu muone nini kitawatokea.
Mashabiki wa Yanga wameumizwa na matokeo haya kutokana na aina ya msimamo wa ligi kuu ulivyo kwa sasa.
Mimi naitwa Shabani Amiri Makumba, mkazi wa Mivumoni. Wachezaji wetu wamebweteka, yaani wameona timu kwamba chache ni ndogo, wakaona muda wote tufanyeje, tutaifunga. Mpira uchezi vile, mpira hauchezi kwenye mfumo ule. Ni mtu asubuhi, jioni uangalie nini kinaendelea. Watoto asubuhi, jioni imefika, wanalala tu uwanjani kama kuna magodoro hivi. Sasa hili tatizo linachangia viongozi, linachangia nao hata wachezaji wenyewe nao, kama hawezi waseme waondoke. Hili ndilo tatizo ambalo leo mtugharimu tumeweza kupata suluhu kama ambayo ilikuwa si suluhu ambayo si haina umuhimu wote kupata suluhu kama hii. Ilikuwa tuna mkono tatu, tunaondoka na nne, mnyama anasoma namba. Sasa leo bado hatuna shida.
Na hapa shida gani?
Hatuna shida kwa sababu bado yeye kesho akishinda au kesho akishinda, ina maana tayari amekuongoza tunapoondoka, maana yake ni. Yaani Kesho maana watuongoza sisi, kwa nini watuongoze kwa mechi yote imekwisha? Au unatoka na usuru utamfunga nani kama unatoka na usuru?
Mashabiki wa Yanga wana presha na wasiwasi kwa sababu huenda wakakaa kwenye msimamo masaa 24 kama post ya status. Kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mimi ni Spiderman Jacob Kapaya na achia mic.
Asante kwa taarifa kutoka Meja Jenerali Isamuhyo. Jacob Kapaya, JKT Tanzania dhidi ya wananchi Yanga. Ediga, tumetazama wote mchezo chumba chetu cha habari tukijiandaa na kipindi hiki. Inawezekana mashabiki kwa nafasi yao wanaamini walistahili zaidi matokeo chanya, lakini zaidi tuwapongeze JKT. Plani yao kwangu naona ili work out, lakini zaidi wametupa burudani ya mpira mzuri zaidi.
Ndio. Uko sahihi kwa maana ya wakati unatazama Yanga labda katika jicho la upekee na hasa na mkimzungumzia shabiki, lakini wakati huo umezungumza vizuri sana namna ambavyo Ahmad Ally unaweza ukakaa pembeni ukampigia makofi kwa namna ambavyo game plan yake ilikuwa nzuri. Na ukianza kwa Ahmad Ally na JKT Tanzania ambao walikuwa na ndio wenyeji wa mchezo, ulikuwa unaiona timu ambayo walifanya homework yao vizuri, kwa maana ya kuangalia Yanga nguvu yao iko wapi na madhaifu yao yako wapi.
Sawa.
Na sikushangaa sana baada ya mechi alipozungumza kocha Ahmad Ally kwamba walikaa darasani na kuangalia game plan, namna ya kukabiliana na Yanga. Sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi kucheza na timu ambayo ina top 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 players kama Yanga katika maeneo yote. Lakini kwa walivyocheza JKT Tanzania kwa dakika zote 96 inakuonyesha kwamba mpango kazi wa mwalimu Ahmad kwa namna ambavyo anasema aliandaa timu yake kukaa darasani pia kuangalia Yanga ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na itazama JKT Tanzania ambayo ilikuwa inacheza kama unit, kama timu, sio ya mchezaji mmoja mmoja. Sio ya mchezaji mmoja mmoja kwamba Magulu labda utamkuta Nanga, sijui labda utakuta baadaye Ndemla peke yake. Ni timu ambayo ilikuwa inacheza kama timu na waliwaheshimu Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mahali tulikuwa tunajiuliza Yanga wanashindaje kuwafungua JKT kwa namna ambavyo yupo Chama, yupo Pacome, baadaye akaingia Aziz Ki, namna ambavyo Mzize yupo kwenye form. Kuna wakati Mzize akitokea pembeni, maana yake anaivuta safu ya ulinzi iache space katikati ili Dube aweze kuingia kwa uharaka na kuweza kutumia nafasi ambazo zitatengenezwa. Lakini ulikuwa unaona wako compact kama timu, hasa kwenye kuzuia timu isipokuwa na mpira. Lakini ulikuwa unaiona pia timu ikiwa na hatari zaidi JKT Tanzania, kwa maana ya wakiwa wanatoka wakiunyang'anya mpira, namna ambavyo walikuwa wanawafungua Yanga kwenye kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo kuna wakati mechi ilikuwa kama imebalance, kwa maana ya JKT Tanzania pia alikuwa anaweza kuibuka na ushindi.
Sahihi.
Yanga pamoja na kwamba watu wengi wanasema hawajacheza vizuri sana, lakini walitengeneza nafasi za kufunga, zilikuwa mbili au tatu za kuwapa wao alama tatu muhimu. Kwa JKT Tanzania mpango kazi wao ulikuwa ni mzuri sana. Kwa Yanga kocha ni mpya
Siku mbili kazini.
siku mbili, alafu ndio mara yake ya kwanza anafundisha ligi. Na huyu ni kocha wa tatu kwa klabu ya Yanga ndani ya msimu mmoja.
Ni kweli.
Gamondi, Ramovic pamoja na Miloud kwa hivi sasa. Nimeona Yanga ambayo iko slow mno, slow kwenye transition ya kushambulia. Walikuwa au wameshindwa leo kuwapa pressure kubwa sana JKT Tanzania, ili wafanye wakafunguka JKT. Yanga ambayo tumezoea, of course Yanga always ni timu ambazo inaweza kukupa pressure katika eneo lako la kujilinda kwa aina ya wachezaji ambao upo nao, na ukafanya makosa ikakuadhibu.
Na ukafanya makosa
Lakini leo nimeiona Yanga ambayo iko very slow kwenye transition, hasa kwenda kushambulia, na hii kuna wakati ikawa inaleta ni kama hali ya mgawanyiko, kwa maana ya umuoni, unamwona Dube anatengeneza link up vizuri. Kwangu mimi sina deni naye Prince Dube, namna alivyokuwa na link na Mzize, namna alivyokuwa na link na Pacome, ukija baadaye Stephane Aziz Ki, lakini bado viungo wa Yanga kwa ubunifu ambao tumeuzoea, kwa maana ya alianza Pacome, alianza na Chama, baadaye Chama anampisha Azizi second half.
kwenye mechi ya leo. Chama.
Azizi tunajua ubora wake kwenye namna ya kufungua defense ya timu pinzani ambayo inacheza katika namna ya kujilinda zaidi, lakini bado wakashindwa kuweza kuwafungua JKT Tanzania, na ni sare ambayo ama suluhu ambayo unaweza ukasema ilistahili kwa namna nyingine, kama uliangalia mpira katika jicho La upekee zaidi, nafasi ambazo JKT Tanzania hutengeneza hata kwa Yanga pia.
Msimu wa pili huu Shafi, maana yake sio bahati mbaya. JKT wanapokwenda kukutana na hawa watu wamekuwa wakifanya homework yao vizuri. Msimu uliopita pia tulishuhudia matokeo kama haya. Msimu huu pia hata kabla ya mchezo ziliibuka drama, lakini ni sehemu tu ya maandalizi ya mind game kwa timu zote. Suluhu ya leo inatuonyesha kwamba sio bahati mbaya. JKT wamekuwa na mfululizo huo wa kufanya vizuri. Ukiangalia pia mechi na Simba iliyofanyika KMC walipoteza, lakini kwa penati ambayo ilikutokea baadaye. Maana yake ni timu ambayo ni miongoni mwa washindani wanaoendelea kuimarika kila msimu kwenye ligi yetu.
Licha ya kuimarika, lakini pia mabadiliko, maendeleo na yenyewe kwa namna moja ama nyingine yanachagiza baadhi ya mazingira ambayo tulikuwa tumeyazoea siku za nyuma kutokuyazoea tena anymore. Na kadri siku zinavyokwenda mbele tunavyoona kuna nchi inafunguka, baadaye in future naamini tutashuhudia ushindani wa namna hii ukiongezeka. Mfano kwangu mimi.